Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna somo ambalo lina vitu vikuu viwili ambao tulianzia kwa habari ya God assignment, kazi ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha ya mtu.
The assignment that God has placed on someone's life.
Ndiyo kazi inayomweka mtu kwenye channel,
That is the assignment that places someone in one of two places.
ndio kazi inayomweka mtu katika njia
It's the assignment that places someone in a path
au katika mkondo
or in a flow
wa baraka za Mungu kuwepo kwenye maisha yake.
of God's blessings to be existing in their lives.
Lakini tukafundishana
But we taught each other
kwamba hizi baraka
that these blessings,
zinaenda kwa kutamkwa,
they go by being declared.
na si kila mtu ana dhamana ya kutamka
And not everyone has the authority to declare blessings upon someone else's life.
baraka kwenye maisha ya nafsi ya mtu mwingine. Nikasema kuna baraka za ukoo
I said there are clan blessings and family blessings.
na kuna baraka za familia, na kuna watu ambao baraka zao zinaanzia katika ukoo.
And there is people whose blessings begin from the clan.
Hawa ndio wako paka kwenye familia.
These, they exist even in the family.
Lakini nikasema
But I said,
Mungu alielewa dhamana ya kiroho.
God understands spiritual principles.
Akamwambia Musa, mwambie Haruni kuhani, unapobariki watamka maneno haya kwa wana wa Israeli.
And he told Moses, tell Aaron the priest, when you bless, declare these words upon the Israelites.
Bwana akubarikie na akulinde.
May the Lord bless you and keep you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili.
May the Lord shine his countenance upon you.
Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.
May he shine his face upon you and give you peace.
Kwa hiyo hii ni dhamana ya kuhani wa madhabahu iliyotengenezwa kwa mtazamo wa Mungu, si wa mtu, kwa ajili ya ibada.
So that is the authority of a priest upon an altar that has been built by God's perspective, not a human perspective, for worship.
Nimesemaje?
What did I say?
Matamko hayo.
These declarations,
Okay, let me summarize, maana leo ni siku ya maombezi.
today is our day of prayer. Let me summarize.
Wenye dhamana ya baraka zinaanzia katika ukoo.
Those who have the ability to bless from the clan,
Na nikakuelezea
and I explained to you
kwamba katika baraka za ukoo
that within a clan's blessings,
nikakuonesha namna ambavyo kazi, God assignment, ilipelekea wale ambao hawakupaswa kutamkiwa baraka za ukoo wakatamkiwa baraka za ukoo,
I showed you the way that God's assignment led to those who are not meant to have blessings, to have blessings declared upon them.
na aliyekuwa anaondoka kwenye nafasi.
And the one who left a position.
Nikakuelezea nguvu iliyoko kwenye majina, lakini Mungu pia ameachilia dhamana hiyo katika utofauti kwa wanaoitwa makuhani wanaosimama madhabahuni, katika si kila katika madhabahu, bali katika madhabahu iliyojengwa kwa mtazamo wa Mungu, si wa mtu,
And I explained to you the power within a name. However, God also released this authority within a difference to those who are called priests, those who stand upon the altar, not upon every altar, but upon the altar that has been built by God's perspective, not man's perspective,
kwa ajili ya ibada.
for worship.
Kwa hiyo madhabahu
So an altar
inaweza ikawa imejengwa kwa mtazamo wa mtu
could have been built upon a human perspective, and it could work.
na ikafanya kazi, lakini ipo Mungu aitakayo ambayo haina ukikomo, ni ile inayojengwa kwa mtazamo wa Mungu, kile anachokitaka kwa ajili ya ibada.
But there is one that God wants that has no ending. It is the one built upon God's will for worship.
Kwa hiyo kuna baraka ambazo zinatoka katika ukoo wa mtu husika, na kuna baraka ambazo ni kuhani pekee ambaye Mungu amempa mamlaka ya kutamka.
So there are blessings that come from someone's clan, and there are blessings that only the priest, that God has given authority to declare.
People, you understand me? Watu wa Mungu mnanielewa?
Do you understand me, people of God?
Wana wa Mungu mnanielewa?
Do you understand me?
Sasa
Now,
Naomba kiti nitolee mfano tuingie kwenye maombi.
May I have a chair to give an example?
Kiti kitupu naomba. Yaani hapa nisikilize vizuri kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Yaani kabisa.
Listen to me carefully here.
Kama umechoka maisha ya kupigika na hela nisikilize vizuri.
If you're tired of struggling, listen carefully.
Yaani kama umechoka maisha ya kupigika na hela nisikilize vizuri.
If you're tired of struggling in finances, listen.
By the way, all of us hatujafika bado hapa. Hatujafika. Wote hatujafika.
None of us here have arrived.
Ila mfumo wa kwenu unaweza kukuonesha you are superior.
But your family system can make you think that you're superior.
Lakini kwa mfumo wa Mungu, Mungu anaona bado hajakufikisha kule ambako anataka ufike.
But according to God's system, you still haven't arrived.
Katika maisha kinachomtofautisha mtu na kumtambulisha mtu nilikwambia ni nafasi.
In life, what differentiates someone is the position.
Sawa?
Right?
Sawa.
Right?
Sasa tunaposema package ya baraka za ukoo,
Now, when you speak about a package of a clan's blessing,
maana yake ni vitu vya kiungu
it means they are godly things
ambavyo Mungu anaviwekeza kwa mtu.
that God has invested upon someone.
Na hata wengine hapa isingekuwa hizo baraka za kimungu ambazo Mungu aliamua kuwekeza kwako, usingezaliwa
And even others here, if not for those godly blessings that God decided to invest in you, you wouldn't be born
katika hiyo familia.
in that family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini unazaliwa kwa sababu kuna baraka, na palipo na baraka za Mungu kuna neema.
But you were born for a reason, because they are blessings. And where there are blessings of God, there is grace.
Neema ni upendeleo wa kimungu.
Grace is godly favor.
Kwa hiyo Mungu anaamua kuziachilia kwa mtu fulani
So God decides to release them upon someone or upon certain children.
au kwa watoto fulani. Wote hamwezi mkawa sawa, haiwezekani.
You cannot all be equal. It's impossible.
Wote mnaweza mkawa mmezaliwa 10 au 20,
You could have been 10 or 20 in your family, but there could be only one.
lakini pale hakawepo mmoja tu, yamkini labda ni wa pili au wa mwisho kabisa.
Maybe it's the second or the last born.
Na hata ukimuuliza Mungu kwa nini alizaliwa, ni Mungu aliona huyu ndio ninamwachilia abebe neema yangu, ya atawakilisha baraka za ukoo, ili zianzie kwake ziweze kwenda kwa wengine.
And even if you ask God, why was he born? God said, I will allow this one to carry the grace and represent the clan's blessing. So they begin from him and can flow to others.
Ndio maana utakuta zilianzia kwako, ukajaribu kuvuta walioko nyuma yako, hakuna alienda.
That's why you'll find it began with you, and you try to pull those behind you, but no one came.
Kwa nini?
Why?
Mfumo
The system
ulizuia wengine wasiende.
blocked
Kwa hiyo wewe ukaruhusiwa kuchomoka, lakini ukakandamizwa.
others to not come. So you were allowed to pass through, but you were oppressed.
Sasa nataka kusema ni nini?
Now, what do I want to say?
Nafasi ni hiki kiti kimebeba wajibu,
A position is this seat. It is carrying responsibility, authority, power,
mamlaka, nguvu, nguvu, wajibu.
responsibility.
Ndio maana
And that is why
nafasi hutengenezwa.
a position is created.
Sasa katika ukoo Mungu aliitengeneza nafasi.
So within a clan, God had created a position.
Alipoitengeneza akamweka mhusika kwenye nafasi.
When he created it, he placed an individual in that position.
Alipomweka katika nafasi,
When he placed him in that position,
maana yake yeye anakuwa ni kiwanda.
it means he becomes a factory.
Alichobebeshwa, alichopewa ni mbegu za malighafi
What he's been given, they are seeds for production to make sure that he produces products,
ya kuhakikisha anatengeneza bidhaa ambazo hizo zitabadilisha familia, ukoo.
and those products, they will change the family and the clan.
Naelewa mpaka hapo sasa?
You understand me?
Sasa na siku zote aliyepewa kiti
And always, the one given this seat,
hata yeye asipokitambua, watu ukitambua.
even if he doesn't acknowledge it, others will acknowledge it.
Sasa watu wakitambua
So when others acknowledge it,
ndani ya mfumo wa familia.
inside of the family system, remember, the family system exists,
Kumbuka mfumo wa familia upo, na Mungu naye akatengeneza mfumo wake wa baraka.
and God created his system of blessings.
Sasa huyu anazaliwa, anayepewa dhamana kwanza kabla ya Mungu ni mfumo wa familia
Now, this person is born who is given authority before God is the family system and the clan.
na ukoo. Nimesema nani wa kwanza anayepewa dhamana?
Who is the first who was given authority?
Nimesemaje hapo?
What did I say there?
Anayepewa dhamana nani kwanza?
Who is the one who's given first option?
Wa familia au Mungu? Sasa huko kwa Mungu watu wanapelekwaga baadaye.
So now with God, people are taken later on.
Batizo etc.
Baptism, Later on.
Baadaye. Kwa unakuta ya kwamba aliyebeba title deed, hati ya umiliki, ni mfumo wa familia kwanza.
So you'll find the one carrying the title deed. The title deed is the family system first.
Sasa katika familia wanapoona huyu ana cha ziada,
So within a family, when they see he has something extra,
na unakuta kuna mjomba au labda ni baba yako ana dada zake, kuna watoto wa baba mkubwa, baba mdogo.
and you find there's an uncle, or maybe it's your father, and he has his sisters, and they're your uncles, their children.
Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kipi?
What do they do?
Wanaipindua nafasi.
They knock over the position.
Wanafanyaje? Wanafanyaje?
They overthrow that position.
Sasa kuna wale ambao nafasi yake ya baraka inapinduliwa toka akiwa tumboni, na kuna mwingine inapinduliwa siku anayozaliwa.
There are those whom their position of blessing is overthrown from the womb. And another, it's overthrown the day they are born.
Kuna mwingine anapinduliwa katika siku 40.
And another, upon the first 40 days.
Kipimo cha survival ya mtu ili vya kwake ving'olewe is within 40 days spiritually.
The test of someone's survival in order for their is within 40 days.
Ndio maana wengine siku 40 wanatolewa nje.
That's why others are taken out after 40 days.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
How many understand me here?
Sasa huyu amepinduliwa.
Now he has been overthrown.
Kwa hiyo anapopinduliwa ndani ya mfumo wa familia, kumbuka Mungu amewekeza ila hajakabidhiwa.
When he's overthrown in the family system, remember, God has invested, but he's not been handed over.
Huyu alikabidhiwa katika mfumo.
He was handed over within the system.
Kwa hiyo unakuta ndani ya familia, ndani ya familia nimekutana na watu wengi, unamwambia wewe kwenu nyinyi mshafanyaga uganga, watu wasenda kwa wachawi.
So you'll find within the family, I've met people that they have witchcraft.
Anakwambia hapana, mimi nimezaliwa kwetu wanaimba nyimbo za dini. Nani kwa kwambia wasioimba nyimbo za dini hawafanyi hayo mambo?
But he said, we sing and praise God in my family.
Mimi babu yangu alikuwa askofu, so what else?
My grandfather was the bishop. So what?
For your dad, for your grandpa being a bishop. Mfumo hauangalii ni nani, mfumo unaangalia walioko kwenye nafasi walimtukuza Mungu kwa namna gani ili nafasi iwe huru.
The system doesn't look at who. It looks at how did they worship God for that position to be free.
Yaani eti leo wewe lala na mtoto wako nyumbani, mwambie usisali, mimi nasali kwa ajili yako.
Just sleep with your child and say, don't pray, I'll pray for you.
Alafu utaona mfumo utakavyowajibisha.
And you'll see how the system deals with you.
Sasa kiti huyu anakuwa amepinduliwa kwenye nafasi, lakini haimaanishi vile vya kimungu havipo.
Now, he has been overthrown in his position. But it doesn't mean that godly things don't exist.
Vile vya kimungu vinakuwepo,
The godly things are there.
haimaanishi vimeondoka, vipo, ila vinakuwa vimekandamizwa, vimezuiliwa.
It doesn't mean they have left. But they have been oppressed. And they have been blocked.
Alafu wanachokifanya baada ya kugeuza nafasi, anawekwa anayetakiwa na wao.
And what he does after turning the position, they place the one that they want.
Kwa nini? Mfumo unaelewa huyu akikaa kwenye nafasi,
Why? The system understands if he sits in a position,
Mungu wa haki
the God of righteousness, the one who is righteous and goodness, he will be worshipped and he will be glorified.
mwenye ukarimu na fadhili nyingi ataazimishwa, atatukuzwa, ataazimishwa.
He will be worshipped.
Kwa hiyo hawa ugomvi wao ni Mungu asiazimishwe, na Mungu anakaa pembeni.
So their battle is for God to not be lifted.
Kwa nini?
And God sits aside.
Hakukabidhiwa.
Why?
Pamoja kuna hazina ameiweka ndani ya mtu, lakini hajakabidhiwa.
They have not been given it to him. Even though there's treasures he placed, but he's not been handed over.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
How many understand me here?
Sisi walinzi, ukikabidhiwa lindo,
Those of us who guard, when they give you your location,
siende kwa walinzi mbali. Si hapa kanisani, madhabahu ya Reality, kuna washarika na wanaokuja na kuondoka, si ndio askofu?
here at church upon the altar, we have congregation and those who come and go.
Eti askofu, wale wanaokuja na kuondoka, una cha kujibu kwa Mungu?
Do you have something to answer to God with those who come and leave?
Una cha kujibu wale wenye nini? Wale memba, yani ambao mfumo wa Mungu tunamwambia Mungu angalia hawa, sababu tunaamini wanaokuja na kuondoka wana mahali pao kwingine.
But those members, those who God's system, we tell God, look at these people. Because those who come and go, they have another place.
Kwa hiyo tuko answerable kwa wale ambao wako chini ya mfumo wa hii madhabahu.
So we are answerable to those who are under the system of this altar.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ukiona unataka baraka zako leo nielewe, yani jilazimishe kunielewa.
If you want your blessings, force yourself to understand me today.
Sawa eh? Kwa hiyo huyu anaishi lakini hana nafasi.
So he lives, but he has no position.
Anatembea hana nafasi.
He is walking with no position.
Kwa hiyo utakuta yeye alipinduliwa.
So you'll find he was overthrown.
Alipopinduliwa kiti kikainuliwa tena, nafasi ikainuliwa, akawekwa ambaye Mungu hajawekeza humo ndani.
When he was overthrown, the seat was lifted up, the position. And they placed someone whom God did not invest in.
Kwa hiyo
So,
angalia jinsi ilivyo.
look at how it is.
Huyu mtu anaanza safari ya maisha yake, labda anatokea Mtwara, anakuja Dar es Salaam,
This person begins their life journey. Maybe he comes from Mtwara region, and he comes to Dar es Salaam, or he goes to the Dodoma town.
au anaenda Dodoma. Anaenda,
He goes,
ule mfumo wa familia unahakikisha unaenda kumweka katika kiwango
that family system makes sure it goes and places him within a level and life
maisha ambayo yataendelea kufacilitate
that will continue to facilitate that system of where he came from.
ule mfumo wa kule alikotokea. Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
How many understand me here?
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa huu mfumo unahakikisha, sikiliza hii unielewe vizuri, kabla haujapigwa nje unapigwa ndani.
So this system makes sure, listen to understand me here. Before you're attacked on the outside, you're attacked within.
Kuna watu mna vingi humu ndani, lakini nafasi iligeuzwa kwanza.
Some of you have many things, but the position was overthrown first.
Ulipogeuziwa hiki kiti huku, ndipo ukabebeshwa a mark, alama.
When they threw that chair, that it is when they carried a mark.
Kwa hiyo popote ukipita watu wanaona wewe ni wa kuchezewa, wewe ni wa kushughulikiwa.
So wherever you pass, people you see there's someone to use. You are to be dealt with.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kazi eneo fulani, lakini ukajikuta ya kwamba you don't pursue.
Therefore, you could go work somewhere and find yourself
Why you don't pursue? Kwa sababu tayari kwenu walishageuza nafasi.
that you don't pursue because they overthrew your position in your family.
Kwa hiyo unakuta cha kwako wewe anacho mtoto wa shangazi,
So you'll find what belongs to you, your aunt's child has it.
cha kwako wewe anacho sijui nani.
What belongs to you is with someone else.
Siku zote kabla haujapigwa nje ni ndani kwanza.
Before you're attacked on the outside, they begin on the inside.
Biblia inasema Mathayo 6:21 nafikiri, palipo na hazina yako ndipo moyo wako ulipo.
The Bible says, Matthew 6:21, I believe, where there is your treasures is where your heart is.
Hazina ya maisha ya mtu.
Treasures of someone's lives.
Don't forget this, put in your mind, put in your spirit, put in your life.
Usisahau jambo hili.
Don't forget this. Hazina ya maisha ya mtu ni nafasi alionayo.
Someone's treasure is the position they have.
Only that. Nimesemaje?
What did I say?
Rudia tena nilichosema.
Repeat what I said.
Mimi nataka unielewe wewe.
I want you to understand me.
Yaani ni hivi.
It's like this.
Hiki kiti kimegeuzwa.
This seat has been overthrown.
Katika hiki kiti nafasi ndipo pana hazina yako.
Upon this seat is where your treasure is.
Hapa ndipo pana wewe kuheshimika, hapa ndipo pana wewe kuwa wa maana katika hii dunia, hapa ndipo pana wewe watu kujua fulani alikuwepo.
This is where you have being honored and you being someone in this world and people knowing that someone existed, someone was here.
Sio alipita, alikuwepo. Kuna tofauti ya kupita na kuwepo.
There's a difference between passing and being.
Nataka unielewe vizuri kabisa kabisa, ili leo tuwatandike hawa jamaa waachie vya kwako.
I want you to understand me here.
Kiti kimegeuzwa kabisa.
The seat has been overthrown.
Maandiko yanasema palipo na hazina ya mtu ndipo moyo ulipo.
Where there is someone's treasures is where their heart is.
Yaani mimi nikilala moyo wangu uko wapi?
Like me, when I sleep, my heart is here.
Kwa jina la Yesu, toka, funguka. Ndipo hazina yangu iko wapi?
That is where my treasure is.
Ndiko hazina yangu hapo. Maana yake namwambia Mungu, ninaishi kwa sababu ya nafasi.
That means I tell God, I'm living because of my position.
Yamkini kibao changu kingekuwa kishaandikwa Kinondoni ya kwamba alizikwa tarehe fulani siku fulani, lakini yamkini Mungu unanishikilia kwa sababu ya nafasi.
Maybe my plaque would have already been up, that he was buried this date and this day. But maybe God will allow me because of position.
Kwa hiyo lazima moyo wangu huunganishwe na nafasi
So my heart must be connected to that position and not with things.
na sio na vitu, kwa sababu palipo na hazina
Because where there is treasures,
ni tofauti.
it is different.
Ni tofauti.
It is different.
Ukipewa nchi
If you're given the country,
lazima kwanza uangalie hazina unaoachiwa ni ngapi katika nchi.
you must begin to look at the treasures.
Au kimbilii kuangalia Wizara ya michezo ina klabu ngapi?
You don't begin to look at the ministry of sports.
Hapana. Unakimbilia kwanza kwenye hazina, maana ndipo palipo na moyo wa nchi.
You begin first with the treasury, because that is where the heart of the country is.
Nafasi ya nchi yoyote ipo kwenye fedha, kwenye hazina. Sasa sisi Mungu anachofanya ni nini?
Any country's position is with money.
Anachofanya ni nini?
What does God do?
Anachofanya ni nini? Ni anatuweka katika hazina yetu, katika nafasi.
He places us with our treasures in our positions.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo huyu amegeuzwa.
So he has been overturned.
Kwa hiyo hazina yake iko dry, kavu, kwa sababu imegeuzwa.
So his treasures is dry because it has been turned.
Kwa hiyo kama hazina imegeuzwa, maana yake na moyo wake umeshikwa hapo.
If his treasures have been overturned, that means his heart is also tied there.
Ndio maana nafasi inaenda sawa sawa na moyo.
That's why a position goes in accordance to the heart.
Ndio
That is why.
maana adui kwa kulijua hilo, Wakristo wengi wakishikishwa vidogo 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 tu na Mungu, wanapoteza nafasi yao ya ibada kwa Mungu.
That is why the enemy, in knowing that, many Christians, when they're given small things, they lose their position of worship to God.
Kwa hiyo wanapopoteza nafasi yao ya ibada kwa Mungu, nini kinachofanyika?
And when they lose that position, what happens?
Wanapoteza protection ya Mungu, wanapoteza ulinzi wa Mungu.
They lose God's protection.
Kwa hiyo nini kinachofanyika?
They lose God's protection.
They become stagnant, wanapigwa.
And they're attacked.
Nirudie tena.
Shall I repeat?
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
unaweza ukawa ulifanikiwa angalau kiti ya nafasi ije nyanyuka namna hii.
you could have at least been successful and your position was up like this.
Yaani simepinduliwa hivi, angalau sasa inaanza namna hii.
It's overthrown. Maybe it comes back like this.
Ikila namna hii vinaanza kidogo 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 kidogo, alafu unafika mahali unadumaa, kiti hakigeuki mpaka mwisho.
If it goes like this, things start little by little, little by little. And then you get stagnant. The seat doesn't go all the way up.
Hapa sasa, hapa unaanza kupunguziwa miguu ya kwenda kwenye ibada hapa.
This place here, they begin to make you go to service less.
Miguu ya kufunga inapunguzwa, miguu ya sadaka inapunguzwa.
And fasting is decreased. And offering is decreased.
Unasema online ipo, na Mungu anasema kwani kipindi kile unatafuta online haikuwepo?
You said there's online service. And in that time, wasn't there online service?
Ulimwahidi Mungu, ukianza kunibadilishia mambo nitafanya kitu fulani kwa ajili ya ufalme au kwa ajili ya watumishi.
Or you promised God, when you begin to change things, I will do this for the kingdom or for ministers of God.
Alafu hapa hapa kiti bado hakijageuka hapa, mfumo unahakikisha unaanza kudelete memories.
And then here, right here, the system makes sure you start to delete your memories.
Ndio maana askofu, don't trust a person kabla hajabadilika bado kwanza.
That's why, Bishop, don't trust someone before they've changed.
Yaani huku chini mnadanganya.
We're lying down here.
Huku chini huku. A lot of promise before the Lord.
Ahadi nyingi mbele za Bwana.
A lot of promise before the Lord.
Ahadi nyingi mbele za Bwana.
A lot of promises. A lot of promises before the Lord.
Ahadi nyingi. Ahadi nyingi.
Mungu nakuapia sitakuacha wewe.
God, I vow I'll never leave you.
Mungu sitakuacha.
I will never leave you, God.
Ninakuapia Yesu sitakuacha.
I vow to you, Jesus, I'll never leave you.
Alafu sasa unadumaa hapa.
And then you're left here.
Mfumo unakushikilia hapa.
The system holds you here.
Hautaki uongezeke.
It does not want you to increase.
Ndio maana Yakobo wakati anatoka kwa baba mkwe, mfumo ulihakikisha mke wake anayempenda anaondoka na simboliki ya miungu ya kwa Labani.
That's why as Jacob left his in-law, the system made sure his wife that he loves leaves with a symbol of their gods.
Ndio maana Mungu alimwambia kafukie iko kitu kwenye mti wa mwaroni.
That's why God told them to go bury it in a tree.
Kwa sababu iko kitu ndicho ambacho pamoja waliondoka, Labani aliweza kukutana nao njiani.
Because even though they left,
Kwa nini?
Laban met them on the way.
Laban aliweza kuwafuatilia akawakuta kwa sababu aliondoka.
He met them
Kuna mke wa Yakobo aliondoka na kimiungu cha Labani.
because they left with Laban's God.
Mfumo uhakikisha
The system ensures when you want to take a step, battles arise.
unapotaka kupiga hatua, vita zinainuka. Na vita zinakuwa ngumu kwa sababu gani?
And they are hard.
Ni vita za ndani.
Why? Because they are internal.
Kama palipo na hazina ndipo moyo ulipo, maana yake hauwezi ukafarakanisha nafasi.
If where there's treasures is where your heart is, that means you cannot change or separate.
Hauwezi, manake huwezi ukapiga nafasi, lazima upige moyo kwanza.
You cannot attack the position. You must first attack the heart.
Kwa hiyo katika mfumo wa familia, ikiwa walielekea kwenye uchawi au ibada za mizimu, wakaweka mwingine ili hastawi, ili cha Mungu wa haki kilichopo kwa mwingine kisitokee.
So within the family system, if they went into witchcraft Or serving ancient worship. And they placed someone else in order for them to prosper and to leave the one who serves God.
Kwa hiyo leo tunashughulika na waliopinduliwa namna hii.
So today, we are dealing with those who have been overthrown like this.
Hawa waliopinduliwa.
Those who are overthrown.
Sasa ukishapinduliwa hivi, ndivyo utashangaa kwenye maisha unakuwa unaishi maisha ya kupinduliwa pinduliwa.
If you're overthrown like this, you'll find in your life, you just live a life of being overthrown.
Sasa unashangaa hawa nimewakosea nini?
What did I do to them?
Yaani hawa watu nimewakosea nini?
You ask yourself, what did I do?
Kumbe na wao kila wakikuona wanaona kale kamfumo.
But every time they see you, they see the system.
Kanasema huyu ni wa kukandamizwa, huyu ni wa kushushwa, huyu ni wa kuondolewa.
It says he is to be oppressed. He is to be lowered. He is to be removed.
Na siku natoka kwenye ibada hapa,
One day I was leaving worship.
nimechoka.
I was tired.
Kuna mabinti wawili wakanifuata na watumia kama mfano leo, alafu tuingie kwenye maombi.
Two ladies came to me. I'll use them as an example.
Roho Mtakatifu akaniambia hawa watu waga hawasikilizwi kwenye maisha yao.
The Holy Spirit told me these people are never heard.
Kwa pamoja nimechoka, nikawashika tu mikono namna hii.
So even though I was tired, I held them.
Mmoja huko nikamwambia twendeni wanangu mniambie mtaka kuniambia.
I said, come, tell me.
Alafu nikamwambia hapana.
And I said, no.
Njooni kesho Jumamosi. Leo nimechoka.
Come tomorrow, Saturday. Today I'm tired.
Kesho yake wakaja.
The next day they came.
Wakaja kwenye ibada ya maombezi.
They came to prayer service.
Mtu na dada yake
A lady and her sister.
wanateswa na mfumo.
They are oppressed by the system.
Sasa kuna kipengele kilinichosha kabisa, ni cha hela.
There's one part that tired me, is money.
Dola.
Dollars.
Dola.
Dollars.
Na kabila wanaotokea wao,
And the tribe that they come from,
mifumo yao mingi ni ya mitego katika miguu.
many of their systems are traps within their feet.
Mwanangu njoo tuelezee ile dada yako alitumaga zile hela mpaka dada yako akarudi akiwa amechoka kabisa hapa mjini.
My daughter, come and tell us what happened.
Naomba Mike tupate mfano halafu niuelezee tuingie kwenye maombi.
Let us hear this example and go into prayer.
Lakini hoja yangu ya kiroho ni hii.
But this is my argument.
Wanaokupindua leo ni kwa sababu deep down katika familia hiyo picha ndiyo ilivyo.
Those who overthrow you today, it's because deep in your family, that is how it is.
Shalom.
Ulikuja na dada yako, ilikuwa mwaka gani?
What year was it?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
2 years ago.
Miaka mingapi imepita sasa?
Miwili.
2 years have passed.
Miwili, sio? Dada yako alikuwa ametoka India, sio?
Your sister came from India, right?
Ndio.
Sio eh?
Ndio.
Ndio, sio?
Ndio.
Kaja kwenye ibada.
She came to service,
Ndio.
Nikakataa kuwasikiliza.
and I refused to listen.
Nikawaambia njoo
I said, come on Saturday.
Jumamosi ilikuwa kesho yake.
Jumamosi.
Ndio.
Sasa kuna watu wengine ukiwaambia njoo siku fulani wanang'ang'aniza.
There's some, when I say come tomorrow, they refuse.
Kitu cha kwanza kutaka kufunguliwa na Mungu, make sure within you
The first thing, if you want deliverance, make sure ndani yako
unabeba utii kwa ajili ya Mungu.
you carry obedience for God.
Mlipokuja Jumamosi,
When you came on Saturday,
maombi yakaanza, sio?
Ndio.
prayer began.
Kuna ile story ulinipa ya hela
There's that story you told me regarding money
Ndio.
ambazo mtoto wa nyumbani wa kaka yako, hebu elezea
Wa kakaangu.
that your brother's child,
hiyo story. Dada yako alituma shilingi ngapi?
Dadangu wakati anakuja alikuja na dola 5,300.
Dola 5,000 300.
$5,000.
Yes.
Unajua dola 5,300 ni chache, lakini ukizitamka kwa hela zetu hizi ni milioni
You know, it seems small, but it's 10 plus million.
10 na kitu.
Alivyokuja nazo, kwa sababu alikuwa ametoka kutafuta, akasema hizi pesa twende nazo mpaka nyumbani, maana mimi ndio nilimpokea airport. Akasema twende nazo mpaka nyumbani.
Na kule kwenu watu wanaendaga nje ya nchi? Hawa kule kwenu watu wanaendaga nje ya nchi?
Be?
Do people travel out the country?
Hapana, yeye ndio wa kwanza.
Watu kule kwenu yani hawaendagi nje ya nchi.
In your family, people
Hapana.
Kwa hiyo ndo angalau
don't travel abroad.
Alienda.
ametoboa, ameenda nje ya nchi.
So she had a breakthrough.
Basi tukaenda nazo mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani, akawa anaongea na mama na bibi yangu aliyetulea, akawa anamwambia nimekuja na hiki japokuwa kuna kingine ambacho nilikuwa natuma ana zipo benki, lakini nimekuja na hizi pesa muone nilivyokuwa nimeenda kutafuta. Basi akampa bibi yangu azitunze, kesho yake kuna kitu tulikuwa tunataka kufanya.
Kwa bibi akapewa azitunze nini jameni?
So the grandmother was given the money.
Mzigo.
Kesho yake mtoto asubuhi akiwa anaenda shule, mtoto wa kaka yetu ambaye anakaa na mama yangu, alikuwa anaenda shule asubuhi, alienda mara kwanza akarudi, akasema amesahau kuchana nywele.
Shekeli. Mtoto wa kaka yenu.
Alivyorudi akaingia chumbani kwa bibi, akasema alikuwa anatafuta kitana, akakutana na zile pesa ndani ya Bible.
Bibi aliweka hela kwenye, sasa imagine hela zimewekwa kwenye Biblia.
Bible.
Imagine money placed in the Bible.
Kama vile kuna wengine hapa mnalaga na Biblia ili msikabwe, alafu usiku mzima unakabwa.
As some of you sleep with the Bible, but you're still oppressed.
Basi akaondoka nazo akaenda nazo shule. Baadaye
Acha hiyo, nenda kijiji kimoja kuhubiri, nikakuta kwenye ile nyumba kuna mifupa ya kitimoto kila mahali. Nini? Wachawi wasije. Nikasema ha. Nikamwambia hawajagi wapi mchungaji? Ona, yani wanapigwaga ile familia mpaka miguu yote ina alama ya fimbo namna hii. Pamoja wanalala na Biblia na anaweka mifupa ya nguruwe wapi? Jamani, mtumainini Yesu. Yeye ndo pekee.
akaenda nazo shule kesho yake, hiyo siku alivyoenda nazo shule jioni akarudi.
Dola zote akaenda nazo
Zote
All the money, he went with it.
shule.
alibeba bahasha yote.
Mnamuelewa mpaka hapo?
Do you understand her?
Hela zilikuwa kwa nani?
Money was with the grandmother.
Alafu bibi mjukuu akaingia chumbani, hela zilikuwa kwenye nini?
And the grandmother, the grandchild took the money from the Bible.
Kwenye Bible.
Alivyorudi mchana, sijui ni nini kilimsukuma kwa sababu dadangu alikuwa ametoka kidogo, nilikuwa nimebaki mimi nyumbani na mama. Akaniita, "Auntie, njoo nikwambie." Nikamwambia kuna nini? Akaniambia, "Auntie, leo," akawa anaficha, "nimeokota pesa." Nikamwambia umeokota pesa wapi? Akaniambia nilikuwa wakati naenda shule kuna sehemu nilikuta hela imeandikwa $100. Nikashtuka kwa sababu mimi najua ndani kulikuwa kuna pesa. Ndio nikamwita bibi taratibu kwa sababu amezeeka, nikambeba, nikamwambia bibi, sikumwambia pale pale, nikamwambia bibi twende, zile hela ulipotunza unipe. Tumefika pale tukakuta zile hela hazipo. Tukaenda shule, mwalimu alikuwa amezichukua. Tukamfuata mwalimu kwanza, alivyochukua zile hela alipotea shule kabisa.
Sasa mwalimu yuko kule kijijini, alafu amekula dola 5,000 atakaa.
The teacher $5. Will he remain?
Angalia mfumo ulihakikisha hela zinaenda kwa mtu
Look, the system ensured money goes to someone
ambaye na yeye yuko under influence.
who is also under influence.
Unaweza kukuta hata sababu ya yule mwalimu kwenda kuajiliwa kwenye ile shule ili neno litimie.
You could find even why the teacher was employed for the word to be fulfilled.
Naelewa mpaka hapo?
Do you understand that?
Hata sababu ya yule mwalimu kuajiliwa utakuta ndio hiyo.
Even the reason for the teacher to be employed.
Si kitu rahisi mtu akimbie apoteze ajira yake kwa dola 5,000.
It's not easy for someone to flee and lose their job for $5,000.
Basi ndo tukawa tumeendeleza kesi, tunakaa tunaifuatilia, mwalimu akakataa kabisa kwamba yeye hajapewa hela, lakini watoto shule nzima wanasema mwalimu Vanessa alikuwa yes, Vanessa watoto wa shule walikuwa wanasema Vanessa alikuwa anatugawia wote, mwalimu akaziona.
Kwa baadaye mwalimu alirudi baada ya muda. Zigo.
Alivyokuwa anaziona mwalimu ndo akazichukua. Baadaye akakamatwa, akapelekwa polisi, kakaa pale, lakini baada ya siku mbili, siku hiyo hiyo tulirudi tukaenda kituoni. Kituoni wakatuambia msijali, mwalimu tumeshamshika na amesema hela anazo. Wakasema kesho yake turudi. Tumerudi kesho yake wakatuambia, wakatugeuka pia pale. Wakatuambia hapana hela.
Ona mfumo.
Look at the system.
Kuna kitu nataka ukielewe.
There's something I want you to understand.
Hela bibi, mjukuu.
Money, the grandmother, grandchild.
Kunakuta kwamba hata mtoto wa kaka yao kwenda kulelewa pale ni ili mfumo neno litimie ya kwamba hawa hawatakuwa na cha mno, hawatamilikishwa.
You find even that it's for the system, for the word to be fulfilled, that they will not have money. They will not possess money.
Kwa hiyo aliyechukua na yeye akagoma, akakubali.
So the one who took the money also refused.
Kwanza alikimbia kwa muda mrefu, baadaye akarudi akakubali.
First he ran away. Then he returned and he accepted.
Baadaye polisi wakawageuka hawa.
And then the police turned their backs.
Maana yake hela yote
That means they lost all the money.
ni nini hiyo?
What is that? The system.
Baada ya hilo tukio, dada yako maisha yake yaliendelea sawa.
Alikuwa anaishi kwa shida sana. Yaani nisingekuwepo mimi, sijui kama angekuwepo.
Kumbuka anaishi nje ya nchi, anafanya kazi, akakataa hata kurudi.
Remember, she lives abroad and refused to return.
Kwa huyu ndo akamleta
So she brought her back to prayers.
kwenye maombi. Tunaomba sasa, ndo hiki kinachozungumza leo.
We're praying now.
Tunaomba ndani ni nini?
This is what I was speaking.
Katika viuno vya baba yao Mungu alipitisha heri na baraka kwamba baba yao habebe uzao wa kike ambao utabadilisha status ya familia.
What is it? Upon their father's loins, God passed blessings that their father should have female children who will change the family status.
Lakini sasa katika mfumo wako waliokataa hilo kiko kitu, walivyokataa wakawashughulikia hawa toka walivyokuwa wadogo.
But within the system, when they rejected, they dealt with them since they were children.
Kuna vita ambazo tumepigwa toka tukiwa wadogo, ila zikaja kuwa zaili na shaili tulipokuwa.
There are battles that we faced since children, but they came to be obvious when we grew up.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo hawa wakahamia kanisani hapa.
So they came to this church.
Kila nikija usiku na wakuta dada yake wanaomba.
Every night I come, I find them here.
Unawakuta dada yake anaomba.
You find her with her sister.
Dada milango imefunguka, si ndio? Sasa hivi yuko huko nje ya nchi anafanya biashara.
Ndio. Yuko nje.
Si unaniambia hivyo?
Now she's abroad doing business.
Ndio.
Lakini pia kwao waga hawaolewewagi.
But in their family, they don't get married.
Lakini baada ya maombi, si unaona tayari kitu hapa.
But after prayers, you see this now.
Kuna kataza night hapa. Nini?
Tanzania.
There's a Tanzanite gem here.
Sasa vurugu zikaendelea ndani ya miaka miwili.
Now, the attacks continue.
Hawaachi kuja.
2 years, they didn't stop coming.
Hawaachi kuja.
They didn't stop coming.
Wanakuja wanamlilia Mungu.
They come and cry to God.
Dada amerudi nje ya nchi.
The sister went abroad and continues to work and do business.
Aendelea na biashara, anafanya kazi huko. Huyu akaendelea.
She continued, but inside of her,
Lakini huyu ndani yake alikuwa na maono yalikuwa yamezimishwa. Yalikuwa ni maono ya biashara, sio?
she had visions that were faded.
Ndio.
Ndani ya miaka miwili biashara imeinuka, haijainuka mwanangu? Imeanza haijaanza?
Imeanza.
Within 2 years, the business began.
Biashara imeanza.
The business grew.
Biashara imeanza.
She started a business.
Sasa kama tu dada yake alivyorudi nje ya nchi, alafu na huyu biashara ilivyoanza, alafu alivyoanza kupigwa ndogo ndogo za kuolewa, angerudi nyuma, maana yake vyote navyo vingefanyaje?
If her sister went abroad and she began, and then she wanted to get married, if she went back, that means she would lose it all as well.
Vingeondoka. If you want to keep your miracle, kuwa na consistency with the Lord.
Kama unataka kutunza muujiza wako, be consistent with God.
Na katika maisha, kadiri unavyopaza sauti ya vitu vyako kutupostia,
And in life, the more that you raise your voice to announce it,
kututangazia, ndivyo unatakiwa uongeze kupata sauti yako kwa Mungu zaidi.
is the more that you'd increase your voice to God.
Kakae, umeelewa kazi ya mfumo?
You understood how the system works?
Wangapi umeelewa kazi ya mfumo mpaka hapo? Umeelewa kazi ya mfumo?
Do you understand how the system works?
Ni vita za ndani zinatengeneza vita za nje,
They are internal battles that create external battles.
ili muhusika ashughulikiwe, aondolewe kwenye kile cha kimungu kuwa dhahiri.
For that person to be dealt with and be removed from that godly thing to manifest.
Utaniuliza, Mungu kama ameweka kitu ndani ya mtu, kwa nini asikipiganie?
You will ask me, if God places someone, why shouldn't he fight?
Wewe, Mungu ni mtu wa kanuni zake za kiroho. Mungu mpaka ashughulishwe naye ndiko anashughulika.
God has principles. God must be involved before he involves himself in something.
Kama unafikiri nakutania, wewe lala kila Jumatatu mpaka Jumatatu.
If you think I'm joking, sleep from Monday to Monday.
Alafu tukutane saa 31 kwenye mkesha hapo. Yaani wewe lala amka, lala amka, hata umshughulishi, hata umuombi.
Just sleep and wake up without praying or anything.
Lala amka, usomi neno.
Just sleep without reading the word.
Tutakuta mbuga ya Tarangire hapo sijui, au Serengeti.
You will see what happens here.
Hoja yangu ya kiroho ni hii: mfumo hutengeneza njia.
My spiritual argument is this. The system creates a path.
Namaliza na mfano wangu na askofu.
I'll conclude with my example with our bishop.
Nilikuwa nimeitwa Zanzibar kwenye mkutano wa Injili. Ni mfano tunaelezeaga mara nyingi, lakini naelezea leo nikuoneshe kama vile ambavyo kuna mifumo ya adui hutengenezwa, ndivyo Mungu na yeye pia waga anawekaga mfumo wake kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya baadaye.
I was called in Zanzibar. God also sets his systems for people.
Kwa hiyo nilipokuwa nimeitwa kule Zanzibar,
So when I was called in Zanzibar,
ni tayari nishajiandaa.
I've already prepared myself.
Na kipindi hiko hata sina nguo nyingi za kupaki, kwa hiyo hata huna haja ya kutumia muda mwingi kupaki.
I didn't even have many clothes to pack, so it wasn't much.
Kwa hiyo nguo zangu nimezifua vizuri.
So I washed my clothes.
Picha la kwanza usiku, mashati yangu yote mazuri ya maana yakaibiwa.
At night, all my nice clothes were stolen.
Na nyumbani kwetu kuna ukuta. Disappointment ya kwanza.
The first disappointment.
Kwa naanza kuwaza hivi viwalo sasa.
What do I wear now?
Unajua tunaambia za watu, watu wanajua kuchunguza. Unajua watu wanaangaliaga chini paka.
You know, people look at you from the bottom to the top.
Hiyo ni asili ya watu.
That is how people are.
Kesho yake tu nguo hamna, wananipigia simu wananiambia
The next day, no clothes.
ile seminar tumeiahirisha.
They said, we postponed that meeting.
Nikasema sawa.
I said, okay.
Ndani yangu nikasikia kufunga kavu kwa wiki.
Inside of me, I heard to fast dry for a week.
Kwa hiyo nikaenda kumwaga mzee wangu, nikamwambia naenda kufunga kavu. Akaniambia hautakufa.
So I told my dad I'm going to fast.
Nikamwambia kama kufa ni heri ya wafu wafao katika.
He asked, won't you die? I said, I'd rather die in the Lord.
Akaniambia una majibu. Nikamwambia kwa nilipofikia acha tu nikujibu hivyo.
To where I am now, let me just tell you that.
Sasa
Now,
akanipa 5,000 nakumbuka.
he gave me 5,000 shillings, I remember.
Ama mimi nilikuwa na buku pia. Kwa jumla shilingi ngapi hiyo?
So I had 6,000 total.
6,000. Nikakumbuka kuna jumba moja la kuomba liko Mbezi Beach interchange.
I remembered there's one house of prayer in Mbezi Beach.
Sasa nimefika Mwenge.
So I arrived at Mwenge.
Jamaa wakapiga finger print.
People stole my money.
Wakachomoa wallet.
They stole my wallet.
Wallet ndani na shilingi ngapi?
How much money did I have? 6,000.
Alafu wakachukua 5,000 wakaacha buku.
They took 5,000 and left 1,000.
Ninashuka pale Interchick.
When I'm dropping at Interstation, I'm looking for money.
Natafuta hela. Mtu mmoja akamwambia konda, tunachelewa, mimi namlipia.
One person said, we're late, I'll pay for him.
Kwa hiyo nikashuka kwa hisani.
So I left.
Nikaenda kwenye hiyo nyumba, sitaisahau, Mungu wa mbinguni.
I went to that house. I'll never forget.
Kwenye ile nyumba kwanza ukifika unaambiwa hii ni sehemu ya maombi, sio sehemu ya kelele.
You're told this is the house of prayer, not of
Aingiaye humu lazima ajikane nafsi yake na mwili wake.
the one who enters must deny himself.
Kwa niko na kibegi changu na kishuka changu kina picha picha ya kasuku kasuku.
So I'm with my bag
Wangapi wanakumbuka hayo mashuka?
and my bed sheets.
Hiyo ilikuwa ni shuka la kambi popote. Unaangalia duvet leo. Sasa tumefika.
Then I've arrived.
Nikapanda siku ya kwanza.
I went the first day.
Godoro lenyewe ni kama yani kagodoro kamechoka.
The mattress is very old.
Piga maombi huku napigwa na kunguni na nini.
There are bed bags.
Sasa siku ya nakaribia siku ya mwisho.
So I'm nearing the last day.
Nimechoka, nibaki kichwa tu.
I'm tired.
Kavu si mchezo.
Dry fast is not easy.
Nikiwa naomba nikasikia watu wanazungumza.
As I was praying, I heard people speaking.
Nikajua hawa siko nao siku zote bwana, ukiwa nasikia harufu ya perfume.
I knew that these weren't here every day. I'm hearing perfume.
Kwa hiyo askofu alikuwa yuko na mtu anamfanyia huduma.
So the bishop was there.
Nikapita nikamwambia, mkubwa, naona unapiga kazi.
I said, sir, I see you're working.
Akaniambia eh. Mimi nikaondoka, nikapanda kuelekea kwenye njia fulani hivi, kwa kuna kanisa moja, ili tu ninyoshe miguu.
He said, yes. And I left walking towards the church.
Hapo naambia tu Mungu, kesho namaliza nitoke humu ndani.
I said, God, I'm finishing tomorrow.
Tukapishana njiani tena.
And we met each other on the way.
Akasimamisha gari.
And he stopped his car.
Alikuwa na Noah yake nyeupe namba BSW, sio eh?
He had his white Noah with that plate number.
Mimi climbing capacity yangu iko juu. Akanisalimia.
And he greeted me.
Akanipa kashekeli kidogo.
And he gave me some money.
Nikasema nimepata kufutulia kesho.
I said, I've gotten some money to break my fast.
Kumbuka, you see us today.
Remember, unatuona hivi leo.
Lakini mahali ambako mfumo ulitukutanisha ni mahali pa kujikana na kutafuta ufalme wa Mungu aliye hai.
But the place that the system made us, it is a place to deny ourselves and seek the kingdom of the living God.
Kesho yake nikatoka nikavuka barabara, kulikuwa kuna mantilia, nikala. Maisha bwana, acha kabisa, maisha acha.
The next day I ate.
Yaani eti leo ukifunga kavu unatafuta eti uji mwembamba mwembamba ufutulie, alafu si matunda. Mimi nilifutulia maharage ya sukari na chapati.
I broke my fast with beans and chapati.
Piga hapo tayari, toka hapo mwanaume, maisha yanaendelea. Wiki inayofuata Zanzibar wakaniita, njoo kwenye semina yako iendelee.
The next day they called me to Zanzibar. Our seminar will continue.
Lakini ni mfumo wa Mungu.
But it's God's system.
Lakini ona, ili kufikia kule jamaa walinipiga nini?
But they stole from me in order to get there.
Wakachukua 5,000 yangu. Mungu awarehemu huko walipo, maana nililia.
They took my 5,000. May the Lord have mercy on them.
Nataka kuonesha kitu hiki.
I want to show you this.
Look your cycle. Angalia eneo lako la kazi uliopo.
Look at the area of work.
Angalia eneo lako la biashara uliopo.
Look at your area of business and evaluate.
Alafu evaluate. Wengine mpo kwenye maeneo sahihi, lakini mfumo unawaficha.
Some of you are in the right place, but the system is hiding you.
Wengine mmewekwa kwenye wrong location
Some of you are in the wrong location
ili mfumo uendelee kuwakandamiza.
for the system to continue to oppress you.
Lakini ushukuliwe msalaba kabisa, mimi nakuhakikishia.
But we thank the cross.
Ushukuliwe msalaba.
We thank God for the cross.
Yaani ushukuliwe msalaba kabisa.
We thank God for the cross.
Ushukuliwe msalaba. Ushukuliwe msalaba.
We thank the cross that can do all.
Unaoweza mambo yote. Kwa sababu mti wa msalaba alibebeshwa mtu aliyebeba restoration ya mfumo wa maisha yetu kurudi kwa Mungu aliye hai.
Because the tree of the cross, the one who carries restoration for our lives, carried that cross.
Leo hii tunaenda kushughulika na waliopinduliwa
Today, we're going to deal with those who were overthrown in their positions.
kwenye nafasi. I know and I believe
Ninajua na ninaamini,
huyu Mungu
this God,
hajawahi danganya kabisa kabisa.
he has never lied. Ever, ever.
Yaani mimi nakuhakikishia huyu Mungu hajawahi danganya.
I assure you, this God has never lied.
Watu wanadanganya, Mungu hadanganya.
People lie, but God never lies.
Haijalishi wameweka mfumo gani.
It doesn't matter what system they've placed.
Haijalishi wamekuondoa kwa namna gani.
It doesn't matter how they removed you.
Haijalishi familia yenu imepigika.
It doesn't matter how bad your family is.
Ashukuriwe Mungu, wewe ulizaliwa kwa ajili ya hiyo familia.
We thank God that you were born for your family.
Unajua, siku moja nikiwa naomba
One day as I was praying,
zamani,
back then,
kuna vitu nilikuwa nalia nikimwambia Mungu
there are things I would cry and tell God, and I didn't believe.
na nilikuwa siamini. Haijalishi ni vingapi ushavililia kwa Mungu,
It doesn't matter how many things you cried to God.
the matter of time, ni jambo la wakati.
It's just a matter of time.
Neno moja mimi nakwambia, yeye humtoa anayeonekanika mnyonge,
There is one word I'm telling you. He removes the one who looks oppressed
mnyonge kwa watu na kumketisha na wakuu.
and makes them sit with great people.
Chochote mfumo kilichokukandamiza, moyo ukapigwa, hazina ikaharibiwa, leo vinaenda kurudi.
Anything that the system has oppressed you with, and your heart was attacked and your treasures were destroyed, today it will be restored.
Wangapi wako tayari? Sasa leo ni Jumapili yetu ya shukrani
Today is our Sunday of Thanksgiving,
ya fungu la 10 na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi.
of our tithe and thanking God for the new month.
Leo tunatumia sadaka hizo kuziinua kwa ajili ya kutafuta haki zetu.
Today we will lift up that offering.
Kwa utapokuwa kwenye haya maombi, hakikisha umeshika hiyo sadaka.
So as we are praying, make sure you're holding your offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo ni Jumapili yetu ya shukrani, sio?
Today is our Sunday of Thanksgiving.
Kwa hiyo katika maombi yetu, na mwezi huu ni mwezi ambao ni kumkumbuka, ni kukaa na huyu Mungu ambaye he is a covenant keeping God.
So in our prayers, and this is a month that is sitting with God. Ni Mungu atunzaye maagano.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo una sadaka yako ya shukrani na sadaka yako ya fungu la 10. Kama una bahasha, nyosha mkono wako juu.
Kuna walioondolewa kwenye viti vyao, wengine wamerudishwa, wamestaki hapa.
Kuna walioondolewa kwenye viti vyao, wengine wamerudishwa, wamestaki hapa.
Leo lazima kila kitu kikamilike kabisa.
Leo lazima kila kitu kikamilike kabisa. Leo nilikuwa naangalia movie moja ya Kiswahili ili nilikuta kwa bahati mbaya. Kuna mtu anaitwa Kitundu. Inaitwa Jua Kali. Huyu Kitundu bwana. Unajua mimi nimeinterpret spiritually. Wewe Kitundu alishinda akapelekwa Nairobi, alipewa hela ya ndege akapanda nini? Basi mnaangaliaga nyinyi bwana. Si ndio? Maisha Magic 160. Sasa ameshuka Nairobi, cheki mfumo, akapolwa. Alivopolwa, anayefuata kumwomba msaada anakaga eneo moja Nairobi, lile linaitwaje lile, kwenye nyumba za mabatibati kule, Aslam sijui kule, sio? Akajifanya mwema kwa Kitundu, akamsaidia. Siku Kitundu ameshinda, amekuja na zile dola ziko nyingi, ona mfumo. Akamwambia, ya bro yeye mmenisaidia sana. Akatoa si dola 300 si ngapi. Alafu jamaa akamwambiaje, Kitundu tupe tukushikie hizi. Na huyu Kitundu kwenye ule mchezo anatokea mahali ambako wananuka umaskini, sio umaskini tu, wananuka nini? Mama yake analia huku anaomba Mungu, Mungu mkumbuke mwanangu, akirudi na hizi hela maisha yatabadilika. Kitundu anaamka asubuhi, wale jamaa wamemwachia dola hii 100, nyingine zote wameondoka nazo. Ona jinsi mfumo ulivyo. Ona jinsi mfumo. Nasubiria na leo ya Jumapili. Nataka tuingie kwenye maombi mbele za huyu Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kumbuka tunashughulika na wale waliopinduliwa ndani. Sawa? Alafu waliopinduliwa ndani huko nje wakaona lamani huyu ni wa kupinduliwa. Maisha yao yakaendelea kuwa yanapinduliwa, pinduliwa. Huko ndiko huko. Alafu tutaweka nukta hapo kwanza. Hala basataya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
Kija kanisani ndio mahali pekee pa kuongea na Mungu wako kwa namna unavyojisikia. So once you are here, ukiwa hapa wewe kuwa huru. Sawa eh? Sawa eh? Hapa kila mtu ana vurugu zake. Hapa kila mtu ni mgonjwa kwa aina ya ugonjwa alionao. Si ndio? Kama wewe ni mzima hongera sana, Mungu akubariki. Tuko tayari? Leo taka tuombe kabisa. Tumsihi huyu Mungu. Kabisa. Tumsihi huyu Mungu. Tumsihi huyu Mungu, mimi nakwambia. Unajua sisi wa Afrika ndio familia pekee ambazo mtoto wa ndugu yako akifanikiwa roho inakuuma. Ni sisi. Ni sisi, ni sisi. Nilimwombea mtu mmoja. Siku mume wake amepata barua ya kwenda kufanya kazi UN. Wakaandaa sadaka ya shukrani kwenye dhehebu aliyoko. Wanatoka kutoa sadaka ya shukrani wakarudi nyumbani sherehe. Alafu wakaanza kuonyeshana nyumba. Watu, kumbe nyinyi mmejenga nyumba nzuri namna hii. Hey. Ndio siku ambayo wageni wanaondoka tu, mtoto wao akaanza kuanguka kifafa. Watu kwenye macho they are well and good. But inside mifumo haitaki. Yaani mimi nakwambia kuna mtu anatamani wewe umenyoa kipara kabisa. Nywele hata moja hamna. Yaani hata saluni huendi. Mimi nakwambia kuna mtu anatamani tu akona anatembea kwa miguu. Mimi kamwe sirudi. Wa, Azimio la Arusha. La nini hilo? He. Tena ngondi. Inaitwa ngondi, kupiga ngondi sijui. Nikiwazaga tu hayo natupa duvet pa! Naanza kuomba haya maisha. Hey. Tuko tayari? Tuanze shughuli yenyewe. Sasa sitarajii nione mtu amekaa. Tusimame, sawa? Tusimame sasa. Woo! Leo wanaachia vya kwetu. Mic niwekewe vizuri, sauti kubwa kabisa. Shikilia kwenye mkono wako wa kushoto. Ni Jumapili ya maana kabisa hii. Ni Jumapili ya maana kabisa, ya maana. Nimeshuhudia vita za mifumo zikipiga paka wacha Mungu, nimeshuhudia. Wengine zimegharimu paka uhai wao, nimeshuhudia. Kwa hiyo hiki tunachoenda kuomba it is something very very serious. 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 Nataka uone huo serious. Kwa hiyo tamka kutoka ndani. Na kwa kuwa ni mavita yaliyoko ndani, tunaanza na damu ya rehema kwanza. Asante Yesu wetu. Nyosha mikono yako juu. Asante Yesu wetu, asante. Asante kwa ajili ya damu yako. Asante kwa ajili ya yote. Asante. Asante. Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya wingi wa huruma yako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya kunikumbuka siku hii. Asante kwa ajili ya tarehe 6 mwezi wa 11 2022. Asante wewe Bwana ni mwema. Moyo wangu nimeuleta kwako. Na leo najua ni operation yako ya kushughulika na moyo wangu, ili hazina inayoitwa nafasi iweze kutolewa gizani. Nimekukimbilia siku hii ya leo, saa 6 hii mchana, nimekukimbilia Mungu wa haki. Sina sababu nyingine zaidi ya kuja kukuinulia ibada, lakini lazima nianze na toba. Ninaleta nyumba ya baba yangu. Tamka jina la nyumba ya baba yako, Christopher Sembatwa, tamka.
Sema naileta nyumba ya mama yangu. Isungu imasua, tamka. E Mungu liye hai, kuna cha thamani ulichokiona na ukakipitisha katika viuno vya baba yangu, ukapitisha katika tumbo la mama yangu. Kuna cha thamani ulichokiona, kuna cha ubora ulichokiona, kuna cha umaana ulichokiona, kuna cha pekee ulichokiona ambacho ulitazama dunia, ukatazama taifa langu ninalotokea, ukaamua nizaliwe hapo nilipotokea, hata kama hapakuwa pa maana, lakini ulikusudia niweze kuzaliwa katika asili hiyo. Na leo ninakukimbilia wewe, ninakushukuru kwa kuzaliwa katika hiyo asili kwa damu ya Yesu. Sema Mungu wa haki, nakushukuru kwa sababu uliruhusu nizaliwe na uliwekeza vya kwako vya kimungu ndani yangu katika malango ya nyumbani kwetu, katika vipengele vya vita za ndani. Ziko tunazozijua na ziko zilizofichika hatuzijui, lakini vyote vinalenga hazina na moyo, hazina na moyo, hazina na moyo, hazina na moyo, hazina na moyo. Vyote vinalenga hazina na moyo katika kila uhalali wa vita, katika mfumo wa familia, katika mfumo wa ukoo, katika kila halali ya vita, katika kila uhalali wa vita ambazo tumepitia, hali ikawa mbaya, katika kila uhalali wa vita ndani ya mfumo. Leo damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema iende katika kila vita iliyobeba uhalali, iende katika kila vita iliyobeba uhalali. Sema damu ya rehema iende katika kila vita, katika kila vita, katika kila vita, katika kila vita iliyobeba uhalali, iliyobeba uhalali, iliyobeba uhalali. Vita ya hazina na vita ya moyo, vita ya hazina na vita ya moyo, vita ya hazina na vita ya moyo. Kila uhalali wa ibada, ibada za kiganga, ibada za kichawi, ibada za kiganga. Sema kila ibada iliyofuatwa ikatekelezwa na aliyetoka katika damu yetu, na aliyetoka katika damu yetu, aliyetoka katika damu yetu, aliyetoka katika boma letu, aliyetoka katika boma letu, walipokimbilia kwenye madhabahu yoyote, wakapindua kiti, wakapindua nafasi, wakapindua hazina, moyo ukapigwa. Kila uhalali huo waliouadhimisha kwa njia ya ibada, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya ibada, kwa njia ya sadaka, na mioyo yetu ikafungamanishwa katika hali hizo za kuondolewa. Leo, leo damu ya Yesu, damu ya rehema ipite, iende kwenye ibada zao, iende kwenye ibada zao kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu. Hakikisha unatamka mimi ninachokuelekeza. Nyosha juu. Sema, Baba Mungu wa haki, baba yangu wa kutambua thamani hiyo, Hata kama aliitambua, alijua hawa ni ndugu zake, hawawezi wakamfanya ubaya. Hata kama alitambua, yamkini alipuuzia mahali, yamkini mamangu aligundua akashindwa kuwajibika kwa kukosa maarifa, au na yeye alikimbilia kwenye madhabahu hizo hizo ili kulipa ubaya kwa ubaya, ili kulipa ubaya kwa ubaya, ili kulipa ubaya kwa ubaya. Lakini mimi leo katika utimamu wangu, katika mwangaza huu wa siku, ninasimama mahali palipobomoka, nyuma ya vizazi vya kwetu, nyuma ya vita za ndugu kwa ndugu, ndani ya vita ya ndugu kwa ndugu, vita za ndugu kwa ndugu, katika mfumo wa familia, katika mfumo wa familia, vita za ndani kwa ndani zilizopelekea matokeo nje, vita za ndani kwa ndani zilizopelekea matokeo nje, vita za ndani kwa ndani. Sema, hazina iliyoko ndani ya nyumba ya baba yangu, hazina iliyoko ndani ya nyumba ya mama yangu, wao hawajaitambua. Hata kama waliitambua, waliitafuta kwa uchache, lakini umefungua macho yangu ya rohoni, umefungua masikio yangu ya rohoni, ili niweze kutambua ya kwamba vipo vingi vya kwako umeviweka ndani yangu, viko vingi umeviweka ndani yangu, lakini mifumo ya familia niliyotoka, ya nyumba niliyotoka, imesababisha vipengele vingi, vipengele vya kushikiliwa, vipengele vya kushikiliwa. Vita kwangu haziishi kwa sababu kuna vita za ndani. Vita kwangu haziishi kwa sababu kuna vita za kimifumo. Vita kwangu hazikauki kwa sababu kuna vita za kimifumo. Lakini leo ile damu ya rehema, iwe walifanya kwenye miti, iwe walifanya kwenye miti, damu ya rehema iende. Iwe walifanya kwenye mizizi ya miti, damu ya rehema iende, damu ya rehema iende, damu ya rehema iende. Iwe walifanya kwenye bahari, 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 damu ya rehema iende, damu ya rehema iende. Iwe walifanya kwenye mito, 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 damu ya rehema iende, damu ya rehema iende. Iwe walifanya njia panda, iwe walifanya njia panda, iwe walifanya njia panda, iwe walifanya njia panda, damu ya rehema iende, damu ya rehema iende. Iwe walifanya kwenye nyumba zilizoisha, nyumba za asili, damu ya rehema iende leo, damu ya rehema iende leo. Iwe walipeleka majina, iwe walipeleka jina la baba yangu, jina la mama yangu, iwe walipeleka majina yetu, damu ya rehema iende leo, damu ya rehema iende leo, kwa damu ya rehema. Nyosha mikono yako juu, tulia kimya, tulia tu kimya. Mungu ananiambia hapa wako wengi, watu wengi waliopinduliwa kwenye nafasi zao kwa sababu ya vita za ndani ya familia. Wengi mioyo yao ina maumivu sana, wengi mioyo yao ina maumivu, wengi mioyo yao ina maumivu sana. Narudia tena kutoa hili tangazo, na malaika atakuwa anawaleta hawa, anawaleta hawa, anawaleta. Ninaanza na wale ambao wamepinduliwa toka walipokuwa tumboni, wamepinduliwa toka walipokuwa tumboni. Huu upande mkono wangu unaponyosha huu, kuna vita, kuna vita, kuna vita. Kuna watu wamepinduliwa toka walipokuwa tumboni. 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 Huu naonyesha mkono wangu, kuna watu kama 9 huko. Huku kuna watu kama 9 huko. Wengine wako nje kwenye tenti kule. Wengine wako upande huu, wako upande huu. Ninaona, mnaona papa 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 papa. Wamepinduliwa toka wakiwa tumboni. Wamepinduliwa na mifumo toka wakiwa tumboni. Wamepinduliwa na mifumo toka wakiwa tumboni, toka wakiwa tumboni. Oh, nyota zao zilionekana, kazi yao ilionekana, wakapinduliwa.
Hazina zao zilipinduliwa toka walipokuwa tumboni. Hazina zilipinduliwa toka walipokuwa tumboni. Hazina zilipinduliwa toka walipokuwa tumboni. Toka walipokuwa tumboni. Hazina zilipinduliwa. Hazina zilipinduliwa. Hazina zilipinduliwa. Hazina zilipinduliwa. Hazina. Wale watoto wa kike waliobebeshwa mambo makubwa, waliobebeshwa utumishi ndani yao, waliobebeshwa wito ndani yao, lakini hazina zilipinduliwa. Hazina zilipinduliwa. Hazina zilipinduliwa. Hazina zilipinduliwa. Hazina zilipinduliwa. Ninapoomba hivi muda huu, ni mpaka kwenye nyumba za baba yako, kwenye asili ya huko walikozaliwa, iwe alifanya shangazi, iwe alifanya babu, iwe alifanya bibi, iwe walifanya wajomba, lakini walioshikiliwa toka wakiwa tumboni, toka wakiwa tumboni, walioshikiliwa na mifumo toka walipokuwa tumboni, walioshikiliwa na mifumo, hazina zao zikatekwa, hazina zao zikatekwa, hazina zilizotekwa, hazina zilizotekwa, hazina zilizotekwa, hazina zilizotekwa toka wakiwa tumboni, toka wakiwa tumboni, toka wakiwa tumboni, toka wakiwa tumboni, toka wakiwa tumboni. Uwe ni uzao wa kiume, iwe ni uzao wa kike, iwe ni uzao wa kiume, iwe ni uzao wa kike, hazina zao, hazina zao zilichukuliwa toka wakiwa tumboni. Hazina zao zilichukuliwa toka walipokuwa tumboni. Damu ya Yesu, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda. Kule nje kule kuna mtu Mungu anamtoa, maana na kitu kikubwa sana, lakini kimefichwa. Ninaona bashekaya baya ketaya baya. Kwenu mifumo hairuhusu watu wawe na degree zaidi ya moja. Mifumo hairuhusu watu wawe wasomi. Mifumo hairuhusu watu wawe wasomi. Lakini baraka za ukoo ziko katika shule, ziko katika shule, ziko katika shule. Baba yako alisoma kidogo sana, akasema nitajitahidi uzao wangu usome zaidi, lakini kuna kitu kimeshikiliwa na mfumo katika ufahamu, katika ufahamu, katika ufahamu, katika ufahamu, katika ufahamu, katika ufahamu. Fahamu zinatolewa. Walioshikiliwa fahamu toka wakiwa shuleni, wakiwa kwenye matumbo ya mama zao, wakiwa kwenye viuno vya baba zao, walioshikiliwa ufahamu na akili, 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 ufahamu, ufahamu, ufahamu na akili, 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 uwezo, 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 uwezo katika akili, uwezo katika maarifa. Walioshikiliwa toka wakiwa kwenye matumbo, mifumo, mifumo. Nyosha tu mikono yako juu, tuwalete, tuwalete mbele. Nyosha mikono yako. Ninaona kitabu ambacho tulijifunza tukiwa wadogo kimeandikwa soma kwa hatua, alafu naona kimechanwa, kinachanwa, alafu Mungu ananiambia kuna watu hatua zao ziko kwenye elimu, heshima yao iko kwenye elimu, iko kwenye elimu, lakini wameshikiliwa hapa. Kuna kitu hapa. Nao watu unapotamka hivyo wanasikia kupiga sana vichwa vyao, wanasikia sana nyuma yako hapo, Neema kuna hapo, paya hapa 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 hapo, Lewis hapo, huyo anayepiga kichwa hapo, kuna mtu anapiga kichwa. Hao wanaozungumza nasikia hali ya kupiga kichwa, maana naona kitabu kilichoandikwa soma kwa hatua, alafu kinachanachanwa, kinachanachanwa. Mungu ananiambia katika familia yote, katika ukoo wote, katika tumbo la baba yako, katika baba bashata viuno vya baba na tumbo la mama, ndipo kuna wasomi. Ndio maana lango la shule limepigwa, ndio maana lango la shule limepigwa.
Baraka za hera. Hawa tena naona ni wa kimataifa hawa. Ninaona wa kimataifa hawa. Ni wa kufanya kazi kwenye mashirika makubwa, kufanya kazi kwenye uwakilishi mkubwa, kufanya kazi nje ya taifa alilozaliwa, kufanya kazi nje ya taifa alilozaliwa. Kitakachowapeleka huko ni shule, lakini shule zimezuiliwa, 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 zimezuiliwa. Hiyo mifumo iliyoshikilia shule, hiyo mifumo iliyoshikilia shule, hiyo mifumo iliyoshikilia shule. Ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba. Kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Wengine wameishikia diploma hapa, wengine wameishikia certificate, wameishia certificate, wameishia diploma, wameishia degree moja. Wanatakiwa wawe na PhD, wanatakiwa wawe na PhD. Heshima yao ipo kwenye kitabu, heshima iko hapa, lakini kiti kimepinduliwa, kiti kimepinduliwa. Hizo akili zitoke, akili ziachiliwe na mifumo, ufahamu uachiliwe na mifumo, akili ziachiliwe. Nyosha mikono yako juu. Nguvu za Mungu zinapita, zinaenda huko. Nyosha tu mikono yako, zinaenda. Zinaenda. Nyosha tu mikono yako, zinaenda. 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 Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine ile siku wanazaliwa, waliowapokea kwa mara ya kwanza, waliweka alama kwenye mapaji ya uso. Waliweka alama kwenye mapaji ya uso. Wengine wakati waliopokelewa siku ya kwanza waletwe hao. Wengine ile day one, siku ya kwanza wamezaliwa, ile mikono ya wakunga, mifumo iliweka, mifumo iliweka, mifumo iliandaa wakunga wa mahospitali, mifumo iliandaa manesi mahospitalini, mifumo iliandaa manesi ambao wamebeba giza, wamebeba giza, wakakufunika nguo. Ulipozaliwa ulikuwa haulii, wakakupiga, wakasema huyu maisha yake atakuwa ni ya kupigwa, huyu atakuwa maisha yake ni ya kufunikwa. Wale ambao mfumo uliwashikilia siku waliotoka, siku waliotoka, siku waliotoka, siku waliotoka, siku waliotoka, siku 40 za mwanzo, 40 za mwanzo, katika siku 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 40 za mwanzo, 40 za mwanzo, 40 za mwanzo. Nyosha mkono wako juu. Nyosha tu mikono yako juu. Sema, nimeinua mikono yangu juu. Nimeinua mikono yangu juu. Nasikia uchungu sana kwenye moyo wangu. Na hata kuna watu ndio hali wanaoisikia muda huu. Mungu ananiambia kuna watu wananyanyasika kwenye mazingira walioko kwa sababu ya mifumo.
Nyamaza! Usiongee.
Nitaenda kuhesabu mpaka 3. Na hao wanaokunyanyasa wanajua ability iliyoko ndani yako. Wanajua nguvu iliyoko ndani yako. Wanajua nguvu iliyoko ndani yako. Nitahesabu mpaka 3. I'll count up to 3. Yes. Shanda ramasanda. Rabasakoko rabasha. Ratakata. Shikiti kiti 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 kiti. Bosaka baba baba baba.
Bo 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 bo. Nyosha mkono wako juu, shika sadaka yako. Mungu, ninaleta kila aliyepinduliwa toka katika asili ya familia aliyotoka, na cha kwake, nyota yake, uwezo wake unatumiwa na mtu mwingine, unatumiwa na mtu mwingine, unatumiwa na mtu mwingine, unatumiwa na mtu mwingine. Na ramani ya maisha yake ni ramani ya kuonewa. Watendakazi sambaeni kwenye maeneo tofauti, watu ni wengi hawa. Na ramani ya maisha yake ni ramani ya kuonewa. Ramani ya maisha yake ni ramani ya kuonewa, ni ramani ya kuonewa, ni ramani ya kuonewa, maisha ya kuonewa, maisha ya kukandamizwa, maisha ya kukandamizwa. Hao waliocholewa hiyo ramani, hao waliocholewa hiyo ramani kwa sababu ya mfumo, waliocholewa hiyo ramani kwa sababu ya mfumo, waliocholewa hiyo ramani kwa sababu ya mfumo, kwa sababu ya mfumo. Ndani yao kumejaa misiba, ndani yao kumejaa misiba, ndani yao kumejaa misiba. Nafasi zimekandamizwa, haki zimekandamizwa, nafasi imekandamizwa, hazina zimeharibiwa, hazina zimeharibiwa, hazina zimeharibiwa, hazina zao, hazina zao, hazina zimefichwa, zimeharibiwa, zimefichwa, zimeharibiwa, hazina zao, hazina zao, kilichopo ndani yao. Oh, uwezo umehamishwa kwa mwingine, umehamishwa kwa mwingine, ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya maeneo yao. Wale wanaotumika ngazi za kupanda wengine, wale wanaotumiwa kama ngazi, wanaotumika au hizo ngazi, wewe ulitakiwa wepa mahali, wamekupindua. Walikutumia wewe kuwa ngazi yao, walikutumia wewe kuwa ngazi yao, walikutumia wewe kuwa ngazi yao, ya wao kupanda, ya wao kupanda, ya wao kupanda. Walitamka wakasema, katika nyumba ya dada yetu, katika nyumba ya wifi yetu, katika nyumba ya kaka yetu, katika nyumba yao apata inuka shujaa, apata inuka jemedari, apata inuka atakayepangua milima, atakayepasua miamba. Walikufunika kabla hujazaliwa, wakakufunika baada ya kuzaliwa. Nimetumwa leo, mimi na askofu tumetumwa leo tuwatoe kwa dhamana ya madhabahu ya Reality. Tumetumwa tuwatoe hao wanaokandamizwa na mifumo, waliopinduliwa, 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 waliopinduliwa. Kwa majina watoke, kwa majina watoke, kwa nafasi watoke, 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 kwa damu ya Yesu watoke, kwa damu ya Yesu watoke, kwa damu ya Yesu watoke. Jesus. Jesus. Kuna mtu kwenu mlizaliwa mapacha. Mapacha. Pacha mwenzako alikufa mapema sana. Na ikiwa kuna swali ambalo wazazi wako hawakuwahi kuwa na majibu nalo, kwa nini wewe ulibaki una survive? Lakini Mungu ananiambia ni kwa sababu ndani yako kuna kazi. Kuna kazi. Na huyu ninayemzungumza ndani yake kuna wito wa utumishi ndani yake. Kuna wito wa kikuhani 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 ndani yake. Na walichokifanya, wamebana njia zako za uchumi sana. Wamebana njia zako za kazi. Wamebana njia zako za uchumi. Wamebana njia zako za kibali kwenye kazi za mikono, ili ukose uhuru kwa Mungu wako, ili ukose uhuru kwa Mungu, ili uone Mungu akusikilize, ili uone thamani yako sio kubwa mbele ya uso wa Bwana. Lakini mimi naamuru siku hii ya leo, kwa ile damu ya mwana kondoo, kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya toba, kwa ile damu ya toba, unyakuliwe huko, utolewe huko ulipopinduliwa, Walipopinduliwa kwa damu ya rehema. Sema kwa damu ya rehema. Uko waliponishikilia. Tamka majina yako matatu. Tamka majina yako matatu. Tamka tena mara ya kwanza. Tamka kwa nguvu kama unaita mtu. Unanongoneza, ita kwa nguvu jina lako. Njoo Kristo. Ita tena mara ya pili. Ita mara ya tatu. Nataka hapo kwenye kuita watu wafunguliwe hapo hapo. Kwa hiyo kumbuka, baraka zinakaa kwenye jina. Zinakaa kwenye jina. Zinakaa kwenye jina. Zinakaa kwenye jina. Kwa mara ya kwanza ita kwa nguvu. Baba asante, wanaenda kuita majina yao mara tatu. Mungu anapoita majina yao mara tatu, Baba Mungu ulituambia baraka zinakaa kwenye majina. Wanapoita mara tatu, huko baraka zao zilipo katika majina yao. Ibada yoyote ile ilifanyika wakapinduliwa ndani kwa ndani kwa njia ya majina. Wanapoita majina yao mara tatu, uko wapi ule mkono wako ulio hodari? Uko wapi ule mkono wako wenye nguvu? Uko wapi ule mkono wako uliobeba uweza na mamlaka? Huo mkono wako, huo mkono wako usinyamaze, uende hima. Baba, hata kama aliyepindua ni mtu wa Yunani, Baba, hata kama leo huyo mtu amekaa nafasi ya juu, anafurahia baraka, anafurahia kwa sababu ya huyu kuwa chini. Baba, leo ukafanya hiyo vita. Baba, leo ukafanya hiyo vurugu. Baba, ulisema ibada hii ya leo ni wewe Mungu mtunza maagano, unaenda kushughulika. Ni kweli Mungu uliweka vitu ndani yao, lakini haukukabidhiwa. Ni kweli Mungu uliweka vitu ndani yao, lakini hapakuwepo na ufahamu wa watoto wako kuletwa madhabahuni pako wakakabidhiwa. Ndio posa wale wengine wakapata uharari, ndiposa au wengine wakapata nguvu. Mimi kwa damu ya rehema ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili yao. Ninasimama kwenye nafasi ya ukuhani. Tunasimama na askofu kwenye nafasi ya ukuhani, e Bwana, kwa ajili ya kusanyiko lote hili. Una sababu ya kwa nini leo wawepo hapa. Tunasimama mahali palipobomoka tukiomba toba na rehema. Hii ni toba ya kikuhani ya kukiri uharibifu uliotendeka. Baba, wanapoita, wanapotaja majina yao, Baba, baraka zilizozuiliwa kwenye majina zikafunguke kama chemchemu zinapofunguka na kutoa maji, kama chemchemu zinapofunguka na kutoa maji. Kwa mara ya kwanza ita jina lako kwa nguvu. Haijatosha, ita kutoka ndani. Hii ni vita. Huyu mama asaidiwe hapa, pelekwe mbele. Wengine kwenye kuita tu wanafunguliwa, wanatapika. Yap. Aya, mara ya kwanza ita kwa kumaanisha jina lako. Sema, Mungu, napoita jina langu mara tatu, nitoke nilikofichwa. Nitoke nilikofichwa. Nitoke nilikokamatwa. Napoita jina langu mara tatu, nitoke. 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 Kwa jina walinishikilia, kwa jina walinikamata, na leo nitoke. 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 Kwa mara ya kwanza liite. Kwa mara ya pili. Kuna watu tayari vidole vyao vya mkono wa kulia vimeanza kupata shida. Hawa ni wale, yes, ndo hawa. Hawa ni wale ambao wamewekewa mauti kwenye nafasi.
Oh, this is what I want to hear. Asante Mungu. Kuna watu vidole vyao vya mkono wa kulia vitapata shida sana. Kuna watu vidole vyao vya mkono wa kulia vitapata shida sana. Yes, you're coming out from that situation. Yes. Yes. Yes, katika pili hiyo hiyo kuna watu mikono yao ya kulia hawa ni wamepinduliwa, na walivyopinduliwa wamewekewa mauti ili wasiinuke tena, ili wasiinuke tena. Wamepinduliwa alafu wamewekewa mauti ili wasiinuke tena, ili wasiinuke tena. Wamewekewa mauti ili wasiinuke tena. Wamewekewa mauti ili wasiinuke tena. Wamewekewa mauti ili wasiinuke tena. Hawa ni watu ambao wanaondolewaga kwenye vitu na maisha yao yanaharibika kabisa, na maisha yao hayainuki tena. Hey, hawa wanatolewa, hawa wanatolewa kwa damu ya rehema, kwa damu, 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 kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Hawa wamepinduliwa. Walipopinduliwa wamewekewa nukta ya umauti, ya umauti, ya umauti, ya umauti. Hawa wamepinduliwa, na walipopinduliwa wamewekewa nukta ya umauti. Natoa vidole vyako kwenye umauti. Ninatoa huo mkono kwenye umauti. Hao waliopinduliwa, ni kweli una vya kimungu ndani yako, ni kweli una vya kimungu ndani yako, lakini wamekupindua, wameweka mauti. Ewe mauti, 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 pigwa, pigwa kwa damu ya rehema. Yesu, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, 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 inaondoka. Fire, fire, fire. Hawa unaweza ukapewa nafasi waishikilie, baada ya muda hawarudishwi tena, baada ya muda hawarudishwi tena, baada ya muda hawarudishwi tena, baada ya muda hawarudishwi tena. Na hii ni kitu ambacho kilikatisha paka uhai wa baba yako. Huyu unayemzungumza, hata uhai wa baba yako, baba yako alikufa mapema, ni kwa sababu ya hiyo mauti, ni kwa sababu ya hiyo mauti, ni kwa sababu ya hiyo mauti. Wao kuliko mtu akae kwenye nafasi ni bora wamuue. Wao kuliko mtu akae kwenye nafasi ni bora wamuue. Ninasimama hiyo na iondoe hiyo mauti. Inaondoka, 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 inaondoka. Oh, kifo. Sababu ya kifo hiyo ilikuwa ni njia tu, ilikuwa ni njia tu, lakini ni vita ya ndani, ni vita ya ndani, ni vita ya ndani, ni vita ya ndani, ni vita ya ndani. Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema inafuatilia hiyo mauti, inafuatilia hizo tarehe. Hata wewe washakutengenezea tarehe, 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 washakutengenezea tarehe, hata wewe washakutengenezea tarehe. Wanasubiria tu wakati wao. Mlioko online, nguvu za Mungu zinashuka hapo mlipo, zinashuka hapo mlipo. Waliotengenezewa hizo mauti wanasubiria tu wakati, wanasubiria tu wakati. Ni kisa kinatafutwa, ni kisa kinatafutwa, ili tu vya kimungu vilivyoko ndani yako visikae kwenye mfumo wa Mungu, vikae chini ya mfumo wao, vikae chini ya mfumo wao. Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema ya ukombozi kwa damu ya Yesu. Hamishia sadaka kwenye mkono wa kulia. Jana usiku wakati naomba, ndani yangu Mungu alinipa tafakari hii. Ni mashujaa wangapi katika ulimwengu tu wa mwili waliojaribu kupambana na watu wanaohujumu uchumi wa nchi waliweza kusurvive? Chunguza dunia yote, waga hawaishi. Ili wapige hazina zao wasiwepo, ni lazima mioyo yao iondolewe. Kwa hiyo hapa tunashughulika na mauti ambayo inalenga Watu kuondolewa kwenye hazina, kwenye hazina, kwenye hazina, kwenye hazina, kwenye hazina, kwenye hazina, kwenye hazina. Sema kwa damu ya rehema, mauti, mauti ambayo inahusiana na hazina, hazina ikimaanisha moyo wangu kukaa katika hazina kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hiyo mauti, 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 hiyo mauti iondoke, iondoke. Sema napoita jina langu mara tatu, mara ya tatu, mara ya tatu, hazina, moyo wangu na lile vazi la mauti likaondoke. Mara ya tatu ita jina lako kwa nguvu, kwa nguvu. Roho ya mauti kimbia! Mauti! Ewe mauti kuwapi kuharibu kwako? Ewe mauti kuwapi kushinda kwako? Mauti, mauti kwenye hazina. Mauti, mauti kwenye hazina. Mauti kimbia! Mauti kimbia! Mauti, mauti, mauti. Mauti kimbia! Mauti kimbia! Mauti kimbia! Mauti kimbia! Mauti kimbia! Mauti ukiwa unaendesha gari, mauti ukiwa njiani, mauti ukiwa nyumbani, mauti, mauti kimbia! Mauti kimbia! Kimbia, kimbia leo. Mauti kimbia leo. Mauti kimbia leo. Mauti kimbia. Mauti kimbia. Mauti kimbia. Yeah, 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 yeah. Mauti nakimbia. Mauti natoka kwenye hiyo mioyo. Mioyo inaondolewa kwenye mauti. Ninaona makaburi. Ninaona watu wanavuliwa sanda. Watu wanavuliwa sanda hapa. Watu wanavuliwa sanda hapa. Watu wanavuliwa sanda. Watu wanavuliwa sanda. Waliopinduliwa, sanda zinaondolewa. Waliopinduliwa, sanda zinaondolewa. Waliopinduliwa, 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 wakavalishwa sanda, wakavalishwa sanda. Ninaliondoa jiwe, nimeliondoa hilo jiwe sasa, nimeliondoa hilo jiwe, nimeliondoa hilo jiwe sasa, nimeliondoa hilo jiwe sasa. Ninaita nafsi yako, ninaita moyo wako, toka, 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 toka kwenye hiyo mauti, toka kwenye hiyo mauti, toka kwenye hiyo mauti, toka, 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 toka. Na kuvua hiyo sanda, na kuvua hiyo sanda, na kuvua hiyo sanda. Kapa sakapa, kete ketakapa, korobo sakatakapa, korobo sakatakapa, ketakataka basakata, teke teke tikata, teke tekata, takatakapa, korobo sakapa, korobo sakapa. Sema wewe mauti, sema popote walikoinua ibada, wakadeclare, wakatamka jina langu, yani moyo wangu, nafsi yangu, hisia zangu, utayari, maamuzi, dhamira zangu hazitakuwa hai. Popote walichofanya cha namna hiyo, leo damu ya rehema iende, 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 iende. Huo muhuri waliougonga ili kuniondoa, huo muhuri waliougonga, huo muhuri waliougonga, huo muhuri waliogonga kwa sadaka, huo muhuri utoke, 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 utoke. Nakupa dakika 5, toa huo muhuri mahali.
Walipokupindua waliweka mauti, wakagonga muhuri ili usirudi tena, ili usirudi tena, ili usirudi tena, ili usirudi tena. Leo pomoa, toa huo muhuri. Nataka nione watu wenye hasira, watu wanaotafuta haki zao. Oh, Baba, sijawaiona hii. Tata ya Basaka, keti ya mando, korobobobobobo, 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 korobobobobobo. Oh, karabasakapa, korobosakapa, ketaya basokota, tekete, tabasakapa, ketikabosaka. Omba kwa kutamka, korobosata, miuli inaondoka. Inapofika saa ya kuondoa mihuri, ni Mungu mwenyewe anashuka, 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 ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe anashuka, ni Mungu mwenyewe anashuka, ni Mungu mwenyewe anashuka. Mihuri inaondoka, mihuri inaondoka, mihuri inaondoka.
Yes, mihuri inaondoka, mihuri inaondoka kwa jina la Yesu, mihuri inaondoka. Yesu ndio inaondoka. Omba, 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 mihuri inaondoka, mihuri inaondoka. Futa hiyo mihuri. Yesu inaondoka, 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 inaondoka. Hiyo mihuri ya mauti inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mihuri waliogonga, hiyo mihuri inaondoka, inaondoka, inaondoka. Yesu ndio inaondoka. Hiyo mihuri inaondoka, ile mihuri ya mauti inaondoka, inaondoka, inaondoka. Kwa hiyo sadaka, hiyo mihuri inaondoka. Yesu ndio inaondoka, inaondoka hiyo mihuri, inaondoka, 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 inaondoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mihuri inaondoka, mihuri inaondoka, mihuri inaondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Yesu inaondoka, ndio hiyo inaondoka. Ile mihuri ya kichawi inaondoka, ile mihuri ya kiganga inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo mihuri inaondoka, hiyo mihuri inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kata hiyo mihuri, hiyo mihuri ya kiganga, hiyo mihuri uliowekewa, hiyo mihuri inayokufunga, hiyo mihuri, kata hiyo mihuri, kata hiyo mihuri, kata, kata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mihuri waliogonga ulivyozaliwa, hiyo mihuri waliogonga ulivyozaliwa inaondoka. Kata hiyo mihuri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafuta hiyo mihuri, inafuta hiyo mihuri, hiyo mihuri iliyopigwa, hiyo mihuri iliyopigwa, hiyo mihuri iliyopigwa kwenye familia yenu inapigwa, inapigwa, inaondoka. Hiyo mihuri inaondoka, hiyo mihuri inaondoka, inaondoka. Kata hiyo mihuri, kata hiyo mihuri, hiyo mihuri, hiyo mihuri, hiyo mihuri kwenye uchumi, hiyo mihuri kwenye uzao, hiyo mihuri inaondoka, inaondoka. We kataa, we kataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo mihuri, hiyo mihuri, hiyo mihuri lazima iondoke, lazima wakuachie, lazima wakuachie, lazima wakuachie. Hiyo mihuri iondoke, hiyo mihuri kataa, kataa hiyo mihuri, hiyo mihuri inakuachia. Something is happening. We kataa, we kataa, kataa, kataa hiyo mihuri, lazima ikuachie, lazima iondoke, lazima iondoke. Hiyo mihuri waliopiga ulivyozaliwa, ulivyozaliwa, hiyo mihuri inatoka, hiyo mihuri inatoka. Naona mihuri inaondoka, naona mihuri inaondoka. We kataa. Kuna Uweza kwenye kinywa, kuna uweza kwenye kinywa chako, uko uweza kwenye kinywa chako. Weka taa hiyo mihuri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mihuri inaondoka kwenye familia yenu, inaondoka kwenye kazi yako, inaondoka kwenye huo mkono wako wa kushoto, unaondoka huo muhuri, huo muhuri uliopigiwa, huo muhuri uliopigiwa, hiyo mipaka, kutokana na huo muhuri, hiyo mipaka, hiyo mipaka unavuka, unavuka hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka unavuka, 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 unavuka hiyo mihuri waliokugongea, ushindwe kuvuka mipaka, ushindwe kusogea, hiyo mipaka inafunguka, hiyo mipaka inafunguka. Weka taa hiyo mihuri, kataa hiyo mihuri, kataa hiyo mihuri. Nyosha mikono yako juu. Ndugu zake Lazaro walimfuata Yesu, wakamwambia, laiti ungekuwepo rafiki yako asingekufa. Kuna watu ambao your situation right now baada ya kupinduliwa kwenye nafasi ni mbaya sana. Kila ukitazama unasema yes, Jesus is my friend. Yesu ni rafiki yangu. Lakini sikia neno la Bwana. Hiki ndicho tunachoenda kuomba sasa. Kuna mtu amesimama mbele yako ambaye ni kizingiti. Sema kwa jina la Yesu, aliyoko mbele yangu ambaye mfumo umemweka, yeye ndio kizingiti, yeye ndio kizingiti changu, ili nisirudi kwenye nafasi. Kwa jina la Yesu Kristo, chochote kilichowekwa mbele yangu, iwe ni mtu au vitu, vinazuia nisirudi mahali nilipopinduliwa, kwa damu ya Yesu, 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 nimetoka kaburini na muhuri ya upoo. Kila kilichopo mbele yangu, iwe ni ibada zilizoinuliwa kwa sababu ya mfumo wakapandikiza, leo ninang'oa kila pandikizo mbele yangu, kila pandikizo mbele yangu. Hayo magugu yatoke, ni wakati wa mavuno, magugu yatoke. Ondoa hayo magugu, ondoa magugu yaliyowekwa na mfumo, ondoa magugu yaliyowekwa na mfumo, ondoa, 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 ondoa. Vinaondoka hapo mbele, vinaondoka hapo mbele, vinaondoka hapo mbele. Kuna watu ni kwenye maeneo yao ya kazi, mifumo iliweka vitu. Kuna watu ni kwenye biashara, mifumo iliweka vitu. Wengine ni kwenye familia, mifumo iliweka vitu. Vizingiti vinaondoka, vizingiti vinaondoka, vizingiti vinaondoka, vinaondoka, vinaumana, vimeanza kuumana, vimeanza kuumana, vimeanza, vinagonjeka, vinaondoka, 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 vinaondoka. Takapasa katakaba korobosaka, ondoa, ondoa, ondoa. Baba, katika jina la Yesu, vilivyowekwa mbele yangu Baba, katika jina la Yesu, mfumo wa kunipindua, oh, hata kama baba yangu alishindwa kuondoa, mama yangu alishindwa kuondoa, mimi ninasimama wima wima mahali palipo alipika kuondoa, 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 kuondoa. Vinatoka, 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 vinatoka. Kuna watu wanahamishwa kwenye maeneo uliokuwepo. Kuna watu wanaondolewa. Damu inafanya kazi, damu inafanya kazi, damu, damu ya Yesu na sadaka, damu ya Yesu na sadaka, damu ya Yesu na sadaka, damu ya Yesu na sadaka. Baba naondoa, Baba ninaondoa Vizingiti katika hii dunia, vizingiti ninaviondoa, mazuio nayaondoa, vizingiti naviondoa. Korapa sakata, hatuvihamishi. Baba amesema tuviondoe, hatuwavihamishi. Baba amesema tuviondoe, tunaviondoa, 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 tunaviondoa. Jesus. Karabasat. Korobosat. Oh, Rabashanda. Korobosanda. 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 Korobosanda kapasata. Riba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Kete da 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 da. Baba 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 baba. Mungu, nimeishika ramani ya dunia ambako reality tunaamini kwa habari ya msalaba wako halisi. Baba, wako waliowekewa vizingiti katika hii dunia wasiende popote. Leo kwa mamlaka ya kikuhani, wewe Mungu tuzae maagano, ninawaondoa, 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 ninaondoa vizingiti katika hii dunia kwa ajili yao. Ninaondoa vizingiti katika dunia kwa ajili yao. Ninaondoa sasa, ninaondoa sasa, ninaondoa sasa, ninaondoa sasa, ninaondoa sasa, ninaondoa sasa, ninaondoa. Ah, ah, ah. Ondoa vizingiti. Sema katika jina la Yesu. Holy Spirit ananiambia si kwamba Lazaro hakuwepo, alikuwa yuko hai, ila alikufa. Mungu ananiambia kuna watu humu ndani ni viwanda. Jesus. Lakini wanaokuzunguka wanaona unanuka. Mungu ananiambia hawa wanakutana na roho ya kukataliwa sana. Kukataliwa sana. Hebu nyosha mikono yako juu. Tulikuwa tunamaliza tutoe sadaka, lakini ananiambia hawa watu wanateseka sana. Na mimi naamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, chochote walichokupaka kwenye uso wako, chochote walichokupaka katika uso wako, baada ya kupinduliwa kwenye nafasi, ili ukataliwe, ili ukataliwe, ili ukimbiwe, ili uachwe, na kiondoa sasa, na kiondoa sasa, na kiondoa, na kiondoa, na kiondoa, na kiondoa kwenye mapaji yao ya uso, na kiondoa kwenye mapaji yao ya uso. Kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke, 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 kitoke. Sema kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu ushikaye maagano. Ulipiga gharika kweli kweli, lakini alibaki Nuhu. Vita hii nayopitia mimi kwenye nafasi, angekuwa ni mwingine, angekuwa ashafariki, lakini mimi umeniacha kwa kusudi, kwa kusudi, kwa kusudi, kwa kusudi, kwa kusudi, kwa kusudi. Ninajua mvua imeisha na unafungua mlango wa safina, na mimi natoka sasa, natoka sasa, Natoka sasa kurudi kwenye nafasi. Narudi kwenye nafasi. Narudi kwenye nafasi. Sema narudi, narudi kwenye nafasi. Narudi, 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 narudi. Narudi, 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 narudi. Sema narudi, sema narudi. Sema narudi, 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 narudi. Katika nafasi ya kustawi, katika nafasi uliyoiachilia kwangu. Sema ninarudi kwenye nafasi, ninarudi kwenye nafasi. Sema mara 9. Kwa mara ya kwanza narudi kwenye nafasi, kwa mara ya pili ninarudi kwenye nafasi, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa na ya mwisho. Watu wanarudishwa kwenye nafasi zao. Mlango umefunguka sasa, mlango umefunguka sasa. Mungu anafanya agano, anafanya agano. Ndio hiyo analiachilia juu yako, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio baba, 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 ya kwamba hautaguswa tena, hawatakushambulia tena. Kuna kitu kinafanyika, wingu limetibuka. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, ya kwamba sitakufa, ya kwamba magonjwa yatanipiga, ya kwamba sitashuka kutoka hapo nilipo, nitapanda na kupanda, nitavuka na kuvuka. Korobo shakataya ketika bashanda korobo sakataya. Wewe ni Mungu tunzaye maagano. Bwana anatuonesha ule upinde wake, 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 ule upinde wake. Keti.